Linakadiriwa kuwa na watu zaidi ya 5,000 wanaolitegemea katika maisha yao.
Hapa ndio mahali watu wengi sana, ma young mothers, young fathers wamebenefitia na hapa. Kuna watu ambao wanalisha watoi, analipa nyumba, anafanya mahitaji yake yote na dump site hii ambayo ya Dandora. So ukisema dump site ifungwe, watu wale ambao wanafanya hapa kazi sijui wataenda wapi, na saa hii unaona hakuna opportunity za job.
Nimekuwa hapa kutoka 1996 97 na nimepata tu watoto hapa na nimewalea tu hapa na nafanyanga kazi hapa na hapa ndio napatanga riziki ya daily bread.
Hata hivyo, ni wazi kuwa jaa la taka la Dandora limekuwepo kwa miongo mingi, huku ikisemekana kwamba kwa mujibu wa watunzi wa mazingira, kipindi cha matumizi eneo hili kuwa jaa la taka kilitamatika zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Kutokana na ugumu unaoshuhudiwa katika kudhibiti masuala ya taka katika jiji la Nairobi na maeneo mengine yaliyo karibu, Alhamisi gavana wa Nairobi Evans Kidero alifanya ziara kwenye jaa hili kwa madhumuni ya kutathmini hali yake.
Vile hapa iko, vile takataka iko, najua ugonjwa imekuwa mingi na hii imefanyika kwa ajili sawa sawa. Haya, sawa sawa. Na hii imefanyika kwa ajili sawa sawa.
Na sasa serikali ya kaunti ya Nairobi imeingia mkataba na kampuni moja kutoka Ujerumani kwa kusudi la kujenga kiwanda cha kuzalisha kawi kutokana na taka ili kulidhibiti rundiko la taka kwenye jaa la Dandora.
We've had feasibility studies done on how to generate electricity or waste recirculation, and we are working with a company called EMC Solutions of Germany, who are going to put in 270 million euros for the building of a segregation plant and a waste recycling plant and an electricity generating plant.
Maelfu ya tani za takataka huletwa kila siku kwenye jaa hili la Dandora, kiasi kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imekiri kuwa kiwango hicho kimezidi makadirio na matarajio. Na wakati mikakati ya kupunguza takataka kwenye jaa hili inapoendelea, wakazi hasa kina mama na vijana ambao ulitegemea jaa hili kwa pato lao la kila siku wamerai serikali ya Nairobi kuhakikisha kuwa matakwa yao yanazingatiwa kabla ya kuanzisha mpango wote ule.
Bwana Kidero amesema kuleta hao watu na matinga, hata hizo matinga bado tu wapatie vijana wa huku tu wasimamie. Sisi ati aleta watu kutoka na huko wakuje dump site. Juu bado pia nimesikia akisema ati hataki maneno ya vurugu, wale watu wataleta hapa tusikizane. Tuwezi sikizana juu kama hao ndio watakuwa kikula kutushinda.
Pande yetu sioni kama ni hatua mzuri, cause wale ambao watakuja kuandikwa kazi hapa ni wale wa nje. Sisi wa ndani kuna venye tutachezewa mantic mantic tuwekwe nje. So itaathiri bado watu baadhi yetu hapa ndani.
Hakuna mtu ambaye atawatoa hapa. Hapa ni kwenyu. Lakini nataka tufanye hivi, nataka tushirikiane, tufanye kazi nzuri kwa ajili hapa. Tukitunza mali mingi naweza toka hapa, sivyo?
Ilitarajiwa kuwa jaa jipya lingejengwa katika eneo la Ruai. Hata hivyo, gavana Kidero amesema kwamba hilo haliwezekani kwa sasa. Shadrack Miti, QTV.